Hapa ni TZ Trends, the only place ambapo huwa tunakupa zile exclusive interviews na celebrities mbalimbali. Leo nipo na mchizi wangu Rasco Sembo. Sembo.
Yeah. Yeah, kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, lakini pia kama unavyoona Bongo Hip Hop tunazidi kutoa mangoma makali, tunazidi kupambana, lakini pia unajua muziki ndo maisha yetu, kwa hiyo lazima tufanye kazi. Yeah.
This time around Rasco umekuwa unaongelewa kinoma noma tangu tudoshe muziki wa Bongo Hip Hop. Maneno ni mengi sana mzee wangu. Siri ni nini mwanangu? Ligoma lina nini ndani yake mpaka elewa watu kila ukipita unasikia Bongo Hip Hop, Bongo Hip Hop, Rasco Rasco kafanya nini tena? Hatuelewi mzee wangu, mpaka wakubwa wenyewe ambao umekuta kwenye game wanaongea.
Nafikiri ni kwa sababu ya ujumbe ambao upo kwenye wimbo wangu wa Bongo Hip Hop, lakini pia nafikiri ni uhalisia wa vitu ambavyo nimeviimba. Yaani unajua tumebezi zaidi katika ukweli na tumeongea vitu ambavyo ni vya ukweli, ndio maana nafikiri imekuwa na attention kubwa. Unajua watu wengi au rappers wengi wamekuwa wakidanganya watu, umeona bana, au wakidanganywa pia kupitia vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo marapa wengi wamekuwa wakidanganya jamii. Mtu anakwambia ana hela nyingi, kumbe ana hela. Mtu anakwambia anavaa vizuri napendeza, kumbe havai vizuri hapendezi. Umeona bana? Yaani kuna uongo mwingi sana unaendelea kwenye nini? Kwenye hii miziki yetu. Kwa hiyo nilichoona nikaja na uhalisia wa maisha yetu na ukweli kabisa wa maisha yetu na mziki wetu. Ndio maana pia watu wamependa, kwa sababu mimi na imani kabisa mashabiki hawapendi vitu vya uongo. Mashabiki wengi wanapenda uhalisia wa maisha yetu kama wasanii. Tuwaletee vitu ambavyo ni real, umeona? Ndio maana pia hata wimbo umepokelewa katika ukubwa huu ambao unauona na watu pia wanauona, lakini pia umekuwa ni wimbo ambao umekuwa na maneno mengi sana, kwa sababu unajua unapoongea ukweli lazima utegemee pia watu wengine watakosoa, watu wengine wataongea vitu vingi, wengine watachukia, watajisikia vibaya, lakini kikubwa ni tumepeleka nini kwenye jamii, ni ujumbe, tumeenda kukumbusha watu. Lakini pia nilipokuwa naandika hata wimbo wa Bongo Hip Hop nilikuwa nategemea pia negative na positive, umeona? Kwa hiyo nilijiandaa mapema kwamba katika kusema ukweli kuna watu watapenda, wengine hawatopenda, ndio maana hiyo.
Tumeona watu ambao walikuwa kwenye game muda mrefu kama wakina Roma walikuwa wamezungumzia yaani kuna design fulani kama wameidisi fulani hivyo, sadogo vipi mwanangu, ni kweli kabisa unavyo, yani vitu kabisa ndo yani Khaligraph katoka kutuponda na wewe bado ututetee na wewe umekuja kutukandamiza kweli. Zile comment ulizichukulia vipi kwanza kwa watu ambao umekuta kwenye game wakatoa comment za kama za kupinga hichi kitu ambacho umekifanya, ulizipokea vipi?
Kwanza kabisa niwaambie watu, wimbo sio diss track, cha kwanza hakuna mtu ambaye nimemdiss kwenye huu wimbo. Lakini pia mimi kuungana na Khaligraph Jones au kumsupport kwa kila alichokifanya na kwenye wimbo wake ni kwa sababu ya vitu alivyoviongea. Mimi kwangu niliona viko sawa kabisa. Umeona bana, niliona ni vitu vya ukweli na hajazungumza uongo. Umeona bana, kwa sababu alikuwa ni kama anatukumbusha, lakini pia anatuhamasisha tuendelee kufanya, kwamba vitu vinavyokuwa vinafanyika kipindi cha nyuma sasa hivi havifanyiki. Akawataki baadhi ya wasanii na nini. Kwa hiyo katika kusema ukweli watu lazima wengine watakasirika. Kwa hiyo mimi sikuona kama alifanya vibaya, mimi naona kwanza alifanya vizuri. Umeona bana, na alichangamsha game ya hip hop. Umeona bana, vijana wengi wakaamka, lakini nilishangaa vijana wengi kama wakamchukulia tofauti na wakamtolea maneno machafu. Umeona bana, kitu ambacho mimi kwangu niliona sio sawa. So niliungana naye mkono kwa sababu mimi pia natamani muziki wetu wa hip hop ufike pale ambapo unatakiwa kufika, na wajitokeze watu na wale wasanii ambao walifanya muziki wa hip hop na wakainspire vijana wengi mtaani, waendelee pia kuinua vipaji vingine na waendelee pia kutoa kazi ambazo zinaleta tija kwenye jamii na ujumbe zaidi ya.
Katika ngoma ya Bongo Hip Hop kuna mistari kaza ambayo mimi kwangu nimeinote kabisa, na yani mistari niona hii mistari nikutana na Rasco popote lazima nitamuuliza. Kuna mstari mmoja unasema hivi, najiuliza why hip hop ya Bongo haivuki boda. Hebu nipe mstari kwanza kidogo.
Huo mstari unasema kwamba najiuliza why hip hop ya Bongo haivuki boda, au hatuna connection, au tumerogwa, au Kiswahili chetu ndo tatizo, mbona wakaza naimba Kiingereza na bado hajaivuka boda? Yeah. Kwanza kabisa huo mstari tukianzia kipindi mimi naandika wimbo wangu wa Bongo Hip Hop, nilitamani sana huu ujumbe uwafikie kaka zangu ambao wamenitangulia kwenye game zaidi, kwa sababu wao ndio walituinspire wakatufanya sisi tukapenda rap. Kwa hiyo nilivyosema kwamba kuna mstari unasema mbona wakazi anaimba Kiingereza lakini hajaivuka boda.
Kuna watu wengi sana wanaamini kwamba sisi kinachotufelisha zaidi labda ni lugha yetu Kiswahili. Umeona bana? Kuna watu wengine wanasema kinachotufelisha sisi labda ni connection au lugha, umeona bana, kwa sababu rappers wengi hatujui Kiingereza au vipi, tunashindwa kutoboa international. Kwa hiyo nilichokuwa na kilenga zaidi ni kuwatoa imani potofu wale ambao wanaamini kwamba ukiimba Kiingereza pia unatoboa au ukifanya kitu fulani ndo unatoboa, mziki wako unaenda mbali. Kwa hiyo nilikuwa nawatoa katika imani potofu na waleta katika imani na waleta katika ule uhalisia ambao tupo nao, kwamba hata kama ingekuwa ni Kiswahili ndo tatizo au Kiingereza ndo kinahitajika, mbona kuna watu fulani wanafanya 1 2 3 na bado hawajafika katika eneo fulani kubwa ambao tulitegemea ifike. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi katika huu wimbo wa Bongo Hip Hop, na kumention wakazi sio kwa nia mbaya, hapana, ila ni kuwaambia watu ambao wana imani potofu, wanaamini kwamba ukiimba labda Kiingereza ndo mziki wako utaenda international, lakini kitu ambacho sio kweli. Watu wanapenda vibe nzuri, ndio maana unakuta unaweza ukasikiliza miziki mingine ya watu wa mbele wanaimba vitu ambavyo hatuvijui, lakini mziki tunaupenda, tunacheza club, tunafanyaje, lakini kikubwa tumependa beat au umependa tu melody ya mtu au nini. Kwa hiyo nilikuwa nawatoa katika imani ile potofu kwamba mbona wakazi naye anaimba Kiingereza lakini hajavuka boda, umeona. Kwa hiyo hiyo
Huu mchongo wa kumention wakazi, tumeona wakazi anaimba sana ngoma za Kiingereza sometimes, lakini boda kule hajavuka. Yeye mwenyewe sasa avosikia hajakucheki kwanza wakazi
hapana, hapana, na sitegemei msanii yoyote anicheki, labda anicheki kwa nia nzuri, asinicheki kwa ubaya, kwa sababu wimbo haujalenga mtu yoyote kwa ubaya. Umeona, huu wimbo hauna tatizo lolote na sijazungumza mtu kwa ubaya. Mimi nawaheshimu brother na ni wameni-inspire. Wakazi ni msanii wa hip hop ambaye mimi namkubali sana sana na nakubali anachokifanya.
ishaga. Lakini wewe umesema kuna watu wanachonga barabara then baadaye kama wanakimbia hivyo wanawaachia miba. Hawa watu ambao walichonga barabara afu wakaiacha miba.
Kwa hiyo wakijitokeza watu kama FDQ kama 10 rappers wakubwa kutoka Tanzania wakaamua kufanya hivyo, na imani kabisa Tanzania itakuwa na rappers noma sana na ambao wanaingiza kipato kizuri na wanawakilisha mziki wa hip hop na wanaleta ujumbe zaidi kwenye jamii, kwa sababu FDQ ujumbe wake ni mzuri kwenye nyimbo zake, Roma Mkatoliki ujumbe wake ni mzuri, Nay wa Mitego ujumbe wake ni mzuri kwenye mziki wa hip hop. Kwa hiyo tukipata watu kama wale hata 20 kwa hapa Bongo, na imani kabisa wapo. Umeona bana, wakaamua kushika mkono vijana na kuwapa nafasi kama anavyofanya FDQ.
Rap ya Bongo utasema imewekwa bondi, maana sikuamini kama Chidi angerudishwa na Mondi. Tukianzia hapa kwenye hii rap kama imewekwa bondi, yani ulikuwa una maana gani Bongo rap ilikuwa imewekwa bondi?
Ikangerudishwa na Mondi. Unaacha kumsapoti mtu kisa ugomvi, ni sawa na kuwa na pesa na demu wako au muongi. Umeelewa? Huu mstari unavyoutaja unaweza ukauchukulia kikawaida, lakini ukikaa chini na utafakari vizuri una maana kubwa sana na ni kubwa sana sana sana, especially katika muziki wetu wa hip hop. Umeona bana? Ukizungumzia Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao ni wasanii wakubwa na ni kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa na nafasi kubwa na kuaminisha watu zaidi katika nchi na katika mataifa mengine pia. Kwa hiyo ukizungumzia Chidi Benz, kwa na uandishi wake nilikuwa namkubali sana, nilikuwa namkubali Ngwea, umeona bana, Marehemu Langa na Chidi Benz, yani uandishi wake noma sana. Kwa hiyo wakati mpaka yule Diamond Platnumz ambaye anawakilisha zaidi mziki wa Bongo Flava sasa anaamua kuiwakilisha na hip hop, kitu ambacho alitakiwa wakiwakilishwa kina Chidi Benz. Siona kazi zake nazikubali sana. Kwa hiyo tuendelee kufanya game, yani tuendelee kufanya mziki ya hip hop, tutoe ngoma. Yeah.
Nyuma mimi nakumbukaga tulishia kufanya interviews. Ulishai kuniambia kwamba katika marapa ambao unawasikiliza ila kidesign fulani wanazingua kwenye upande wa kujipa makoti yao wenyewe, yani kwamba mimi ni mimi, mimi ni mimi, mimi ni mimi. Usha kummention Lunya. Ile mitikasi sasa hivi ukiangalia bado anaendelea nayo ama kashaikacha?
Kwanza Young Lunya ni rapper mkali. Yani Tuende mbele turudi nyuma, Lunya ni rapper mkali, ana swag, muona bana, na mashairi mazuri. Lakini sasa mimi tangu namjua Lunya na naanza kusikiliza mziki wake, ni rapper ambaye yani ngoma zake kaka utasikia mtu fulani si nini, nini, yani anawataja mabosi, amemtaja nani, amemtaja nani, anataja sana wana. Umeona bana, maana alisifia mimi ngoma si navaa vizuri, si nini, hakuna rapper mkali kama mimi, si ukitaka kufanyaje. Yani unajua, yani mashairi fulani hivi ambayo yani hata nikimpa mdogo wangu akaachane najua atashindwa stage. Umeona? Lakini kwa sababu ni rapper ambaye tayari ashaonekana na nafasi, umeona bana, tunaheshimu na tunakubali, lakini sasa tayari ashakuwa inspiration ya vijana, anaangaliwa, basi atuletee hata nyimbo basi zenye ujumbe, umeona bana? Yani tuimbe vitu ambavyo vina make sense zaidi kwenye jamii.
Kuna mzigo kama ule ile nini simu sijui kuna hii stupid dondosha juzi bado tu hujaona hapo.
Kwani wewe kasikiliza hizo ngoma afu je uniambie, usiposikia jina la mtu kwenye hiyo ngoma, usipojisikia yeye anajihami, kaangalie. Juzi kati niliona aliposti akaandika, siku hizi naona kuna marapa mnabishana na mashabiki zangu. Kaka, unaona wewe sisi tunabishanaje na mashabiki? Mashabiki wao ndio inabidi waamue kwamba nani mkali, nani ana uwezo, nani noma. Wewe ukipigwa jiwe na wewe rusha jiwe, ukipigwa bango na wewe piga bango. Huo ndo wanaume, ndo hip hop hiyo. Lakini wewe unatolewa jiwe unaanza, oh mashabiki nisaidie. Mashabiki bana nyie bishaneni na huyo mtu. Hiyo sio hip hop kaka. Yaani mashabiki wao ndo wataamua nani mkali na nani sio mkali. Umeona bana? Lakini mimi namuomba sana kwa sababu ni rapper mnoma na ni rapper ambaye ana uwezo, basi atoe ngoma ambazo zina ujumbe kwenye jamii zaidi kuliko kujisifia bana mimi noma, umeona bana. Kwa sababu ukisikiza ngoma zake nyingi utawasikia humu anataja wana kibao, yani ngoma zake anataja sana watu. Umeona bana anafanyeje? Sio kitu kibaya, lakini sasa abezi na sehemu zingine, kwa sababu ashakuwa rapper ambaye anaiwakilisha Tanzania vizuri na anaangaliwa zaidi na vijana wengi sana, umeona bana. Kwa hiyo inabidi abadilike, yani abadilike kwa sababu ni rapper noma na ana uwezo na imani ana uwezo wa kubadilika Young Lunya. Kwa hiyo hivyo tunachohitaji ni kusogeza mziki wetu wa hip hop katika mapo ambayo ni nzuri na kuinua vijana wengi wasipotee mtaani, kwa sababu vijana wengi mtaani wanapotezwa na wasanii sana kwa vitu ambavyo tunawapa. Kwa hiyo tukae chini tujifunze, tujiulize ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Umeona bana? Wote marapa akina Maarifa, akina Rapture, akina Young Lunya, akina Bando MC, wakina nani, wakina Connie Boy, wakina Slim Swag, umeona bana, nikiwepo na mimi hapa Rasco Sembo, wote tukae chini tujue ni nini tunakifanya, tunabebaje mziki wetu wa hip hop na rappers wengine kibao na kaka zetu ambao walitutangulia wakatuinspire kwa mziki wa hip hop. Tukae chini tujue nini tunakifanya kwenye mziki wetu wa hip hop, kwa sababu mziki wetu wa hip hop ulikuwa umeenda long. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi tukae tujue nini tunakifanya, tubebe mziki wetu wa hip hop, unategemewa sana mtaani. Mtaani kaka, mama ntilie ni hip hop. Boda boda hip hop. Unavyomuona chinga anatembeza vitu mtaani, ili ni hip hop. Umeelewa? Unaona si nani anauza dawa, anafanyeje, yuko mtaani anafanyeje, ni hip hop. Mama anayesuka nywele mtaani ana kibanda chake, ile ni hip hop. Umeelewa? Yaani maisha mengi yanategemea mziki wa hip hop. Tuache kulamba lips kwenye ngoma za hip hop. Tupige kazi kaka.
Tuache kulamba lips kwenye ngoma za hip hop, tupige kazi. Nataka hivi hivi katika generation yako ukiangalia, kuna wakina Bando, kuna wakina Salmini Swags, kuna wakina Young Lunya nipo kwenye generation yako.
Lunya New Generation kaka.
Katika ukiangalia kwenye generation yako ni rapa yupi ambaye unamuona kabisa ukijitoa wewe mwenyewe, maana ushindi kujimention mwenyewe, wewe mwenyewe ni rapa yupi unamuona ni mkali zaidi?
Kwanza kwa kizazi hiki hatujatoa rapa noma, cha kwanza. Yaani rappers wengi wanatuonyesha wana uwezo wa kuchana kwenye biti, wana uwezo wa kunata kwenye biti, wana uwezo wa kuweza kuimba na kuchana kwenye midundo, lakini hawaongei vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Kuanzia Young Killer pale, kwa Young Killer kurudi nyuma, alipotoka Young Killer na kurudi nyuma, hakuna rapper mwingine ambaye ametokea mpaka leo wa kusema huyu ni rapper noma ambaye anaiwakilisha jamii vizuri na anaweza akaongea vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Na ndio maana nikachia wimbo wangu wa Bongo Hip Hop, tujifunze na tujue ni nini tukifanye kuanzia sasa hivi.
Kwa hiyo tukimtoa Young Killer, yani hii generation yetu yenu yote, yani kwamba hakuna, yani hujaona kabisa ambaye Hivi tukimweka Kila na Lunya hapa
Hakuna. Young Killer noma kaka. Yaani Young Killer hapana, Young Killer noma.
au kisa wote mnatokea kule juu kule.
Yaani pia na kizazi alichotoka Young Killer pia ni tofauti na kizazi hiki alichotoka Young Lunya. Kwa hiyo kuna utofauti, umeona bana. Lakini kuanzia kizazi cha Young Killer alipotoka kurudi nyuma, walikuwa naimba vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii na walikuwa ni marapa noma sana ambao wanategemewa zaidi kwenye jamii. Lakini rappers kuanzia miaka hii sasa, ukimtoa Young Killer kwa Young Killer hapo nakuja huku mbele mpaka sasa hivi sisi tulipo. Yaani sasa hivi tunaonyesha tu tuna uwezo wa kuchana na kurap kwenye beat na kujisifia sana kwenye beat, lakini sio kuimba vitu ambavyo vina make sense kwenye jamii. Ndio maana mimi hilo nalipigania sana na nashukuru na ninaomba kila siku ma rappers tubadilike. Ndio maana nikasema kaka zetu ambao walitutangulia warudi watufundishe, waendelee kutuelimisha, lakini pia kutusii na kutushika mkono wadogo zao, kwa sababu wadogo zao wanapotea. Yaani sasa hivi wadogo zao wanapotea, mimi sipotei kaka.
Sasa mbona kwenye kundi la kupotea unajitoa hapo wenzako unawaweka? Kwa wakina Bando, wakina Young Lunya, wakina Conboi, wakina Salmin Swags wote wanapotea.
Sasa hivi kaka, sasa mimi nishajua siwezi kupotea. Yaani mimi nishajua kabisa hapa nikifanya hiki napotea. Umeona bana? Kwanza shout kwa Conboi. Conboi ni rapper ambaye pia anaimba vitu ambavyo vina make sense zaidi kwenye jamii. Umeona bana? Kwa hiyo na yenyewe akiendelea kutoa mawe, kupiga mawe na nini, na imani kabisa atakuwa ni rapper noma ambaye ataisimamisha muziki wetu wa hip hop. Umeona bana? Kwa hiyo Conboi aendelee kutoa mawe na mkubali, na wasanii wengine marapa wengi, lakini wengi wao tunaonyesha tuna uwezo wa kuchana tu. Umeona? Mimi tayari nishajiweka pembeni, sitaki tena kuonyesha na chana, sababu kama uwezo ninao tayari. Uwezo wa kurap ninao. Sasa ninatengeneza kitu gani? Wale wanaonitizama na waachia kitu gani kwenye jamii? Ndio maana unakuta miziki ya siku hizi ya hip hop inakaa wiki, wiki mbili imepotea. Kwa sababu hatuongei vitu ambavyo vinaishi, hatuongei vitu ambavyo vina make sense. Tukiona labda kuna trend ya kitu fulani kimetokea kwa wakati huu, tunachana kuhusu hicho kitu. Tukiona kuna kitu fulani kinatokea kwa wakati huu, tunaimba kuhusu hicho kitu. Hivyo vitu tuachie Bongo Flava jamani. Sisi acha tudili na mawe yetu ya hip hop, tuendelee kuelimisha mitaa. Yaani hata leo hii kaka ukiandaa show, usipomweka msanii wa hip hop show haijawa noma. Hata ukiwaandaa mastaa hata 7 Bongo Flava, kama hujaita msanii wa hip hop, hata kama ni underground, akija pale lazima atamsha kijiji, ili ujue hip hop ina nguvu sana mtaani. Kwa hiyo ni lazima tukae chini kama rappers wote. Hakuna cha new generation, hakuna cha legend, hakuna cha nani, kwa sababu rapper ni rapper. Hata kama ukifika miaka 50 na ngapi, we ni rapper. Tukae chini tujue ni nini tunakifanya. Kwa hiyo kama mdogo wao, kama kuna sehemu nimekosea, labda nimejaribu kuwakumbusha mablaza nimewakosea, wanisamee. Lakini kikubwa ujumbe umefika na tunatakiwa tufanyie kazi. Na mimi nimeshajiamlia na nishaamua, mimi ni wa kwanza kabisa kwa game yetu ya Bongo Hip Hop ya hapa Tanzania. Mimi ni wa kwanza ambaye nitaibeba hip hop. Kama kuna rapper mwingine ajitokeze, tuendelee kusimamisha muziki wa hip hop. Tuachane na hii miziki mingine, kwa sababu marapa wengi kaka zetu sasa hivi wameikataa hip hop kwa sababu wanasema biashara, si wanafanya biashara, wanafuata biashara, wanasingizia wanafanya biashara, kumbe ni ufara kutwa ngoma zao kumsifu Paula na Kajala. Afu ukiwasikia wanavyopiga mikwala, tapumzi ya bure watasema wanaivutia sigara. Si unaelewa?
Oya. Rasco. Shukrani sana mzee wangu. Unaona mzigo, yani kidesign fulani mzigo wa Bongo Hip Hop umewashtua washikaji wengine, umewashtua, yani umechafua chafua sana. Alafu mwanangu nikiangalia sasa hivi nahisi gym tunaenda sana gym nini?
Sasa hivi kaka, yani sasa hivi so vibaya, sio kama zamani. Sasa hivi kinyamwezi nini?
Tunatengeneza, tunatafuta sexy body.
Hapana, hapana. Yaani kikubwa tunahitaji mionekano tu na nini, kwa sababu mimi napenda, ni mtu wa mazoezi na nini, napenda kuwa na muonekano mzuri of course. Kwa hiyo napenda kuonekana vizuri, napenda kuwa na mwili wangu uweze kuwa vizuri, napenda afya, kwa sababu mazoezi ni afya pia. So hicho ndo kitu ninachokifanya.
Thanks.
Nashukuru bro.
Bye sana.